Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu kwa kuona asubuhi ya leo. Tunashukuru Mungu kwa kuona Wakristo jinsi walivyowajibika. Bwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza neno kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Tutajifunza kusubiri. Bwana Yesu abarikiwe. Watoto wa Yesu, mna furaha? Mnayo furaha? Na mimi nina furaha kubwa kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunanoana nuso kwa uso tukionana wa Kristo. Msomaji wetu yuko tayari? Leo tutajifunza kusubiri. Jinsi mtu anaweza kusubiri kitu fulani. Mtu akisubiri kitu anakaa sehemu ile ya kusubiria. Mtu akisubiri mgeni anajitayarisha jinsi atakwenda kusubiri mgeni. Tuliona huku kwetu Afrika wakati tulikuwa tunakuwa na wajawazito. Wakati ukiwa na ujauzito unasubiria mtoto, maana mjamzito anajua mwezi atakapojifungua. Unajitayarisha kwa manguo, unajitayarisha kwa pesa ambapo utakula wakati utajifungua. Hiyo inakuwa ni kusubiri. Wakati mtu atachukua bibi harusi kwa wanaume, anajitayarisha kwa kila kitu. Anatayarisha nyumba yake, anatayarisha kitanda chake, anatayarisha chakula. Hiyo inaitwa ni kujitayarisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasubiri. Yaani unasubiri kitu fulani. Unasubiri mtu au unasubiri kitu fulani. Wakati unasubiri, unapaswa kukaa mkao wa kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wetu muwe tayari. Unakaa mkao wa kusubiri. Hauwezi kukaa jinsi ulivyokuwa. Utakaa mkao wa kusubiri sababu unasubiri kitu fulani. Leo tutajifunza kusubiri. Itatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Wasomaji wetu wasome wa Kiswahili na wa Kiingereza. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza unaishia kwa pili, tena unaruka, utasoma kirefu, unaruka 44 mpaka 47. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasomaji wetu muwe tayari.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake ya pili, tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa pili na tutaruka.
Matendo ya Mitume mpaka wa pili, kisha unaruka
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi.
44 mpaka 47.
Tunasoma 44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba wa Kiingereza naye atusaidie ikiwa wapo. Matendo ya Mitume.
Chapter 2, verse 1 to 2. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting.
Naruka 44
Verse 44, all the believers were together and had everything in common. Amen.
mpaka 47.
Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kusubiri ilikuwa. Wamitume walisubiria.
The disciple waited.
Wamitume walikaa mkao wa kusubiri.
The disciple positioned themselves to wait.
Wote walikuwa pamoja kwa umoja.
They were all in unity and in oneness.
Yaani hapo hakukuwa kitu cha fulani.
That there was not division.
Fanya yule ambapo amekosewa
The one who did wrong
anapaswa kusaidiwa.
was being helped.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wakikula mkate nyumba kwa nyumba.
They were breaking bread a house at a house.
Hiyo yote ilikuwa inaonyesha umoja.
It was symbolize unity.
Walikuwa na upendo zaidi.
They had love among them.
Kusali pamoja,
Unity together,
kuishi pamoja,
living together,
mpaka kanisa likaongezeka.
into the church grew.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikaa mkao wa kusubiria Roho Mtakatifu.
They were all waiting for the Holy Spirit.
Maana ukisema ya kwamba unasubiria Yesu Kristo,
Because if you say you wait for Jesus,
maana huyo Roho Mtakatifu ndiye Yesu Kristo.
and the Holy Spirit is Jesus,
Mpaka ukae jinsi ya kumsubiria Yesu Kristo.
you have positioned yourself to wait for him.
Lakini ukimsubiria Yesu Kristo kwa njia nyingine,
But if you wait for Jesus in other way,
utakuwa hujamsubiria Yesu Kristo.
you will be like not waiting for Jesus.
Maana kusubiri kuna njia nyingi.
Waiting has many ways.
Mtu anakuambia unisubiri hapa,
When someone tells you to wait here,
wewe unaenda kumsubiria huko, sijue unaenda Texas ndio unaenda kumsubiria.
and you wait for them, let's say in Texas,
Wakati atapita hapa hautamuona huko uliko.
when they pass, you won't be able to see them.
Hivyo ndivyo Wakristo wengi wanakwenda kumsubiria Yesu.
And that's how many Christians are waiting for Jesus.
Unasema ya kwamba unamsubiria Yesu,
You say that you are waiting for Jesus,
lakini upendo kwa ndugu yako hakuna.
but there's no love to your neighbor.
Kwanza unaogopa hata kula chakula kwa ndugu yako.
You are even afraid to eat meal at your friend's house.
Akikukaribisha tukule chakula,
If they invite you to eat at their house,
unaongea ya kwamba niko sawa,
you say, I'm fine.
lakini haujala chochote
But you have not ate anything.
na una hamu ya kula,
And you also desire to eat.
lakini uko na hofu, anaweza kuniua,
But you have hatred. You have doubt in you that maybe you might drink poison.
naweza nikala sumu. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Lakini hivyo tunasema tunamsubiria Yesu tu.
But what we say to wait for Jesus,
Mtu anakuambia mimi nimekosewa,
if someone say, I have been wronged, help me,
unisaidie, unakataa.
and you refuse,
Lakini hicho kitu unacho,
and that things you have,
lakini unakataa kabisa.
and yet you refuse,
Mwenzako anazidi na kuumia,
and your friend continues to suffer,
lakini huku unasema unamsubiria Yesu tu.
and you still saying that you're waiting for Jesus.
Unaendelea kusema unamsubiria Yesu tu.
You continue to say you are waiting for Jesus.
Wa mitume hawakusubiria namna hiyo.
The disciple did not wait in this way.
Mwenzako huku anakuambia, Bwana, ungenisaidia hata kidogo.
If your friend say, well, help me for a little bit,
Unakataa ya kwamba siwezi, na mimi sina, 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 sina,
and you refuse, say, I won't, saying that I don't have anything,
na hicho kitu unacho.
and the things you have.
Lakini huku unaendelea kusubiria Yesu tu.
But here you continue to wait for Jesus.
Unajidanganya mwenyewe eti mimi nasubiria Yesu.
You are lying to yourself.
Hauwezi kumsubiria Yesu kwa namna hiyo.
You cannot wait for Jesus in that way.
Sisi wenyewe kwa wenyewe tunazungukana, tunasengezana huko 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 huko.
For us who are those who are gossiping out there,
Unaweza kumnenea mwenzako maneno ambapo hajui wala hatambui.
you might speak words about your friends that you don't even know.
Na unasema ni kweli, ni kweli.
And you testify to be true.
Lakini huku unamsubiria Yesu tu.
And yet to act as if you're waiting for Jesus.
Makosa mengi ambapo tunatenda hapa chini ya jua,
Many evil deeds we are doing under the sun
ambapo sisi tunayajua moyoni mwetu.
that our hearts testify to it.
Sijue mtu fulani anaweza kusema mimi sijue kosa ambapo mimi nafanya.
I don't know if anybody can say that they don't have any wrongdoing.
Sababu kila kitu unakifanya unajua hii haiendani na mapenzi ya Mungu.
Because you know everything that you do is not in considered with the holiness of God.
Lakini utaendelea kutenda tu.
But you continue to act upon it.
Lakini huku unajidanganya eti unamsubiria Yesu.
Yet you lie to yourself you are waiting for Jesus.
Unasubiria Yesu wa wapi?
Which Jesus are you waiting for?
Yesu wa baba yako
Is it the Jesus of your father
au Yesu wako?
or your Jesus?
Au unasubiria Yesu ule wa Kenya?
Or are you waiting for the Jesus, the one in Kenya?
Sababu tulisikia Kenya huku wanasema kuna Yesu.
Because they say in Kenya they have Jesus.
Kweli unasubiria Yesu?
Are you truly waiting for Jesus?
Ukitaka kumsubiria Yesu,
If you want to wait for Jesus, first you have to be faithful.
kwanza uwe mwaminifu. Ujue njia za Yesu ziko je.
You have to know the pathway of Christ.
Ujue njia za Yesu anafuatwa je.
You have to know how to follow Christ.
Hata kanisa uendi.
Even the church, you do not come.
Na sisi kusubiria Yesu,
And us who are waiting for Christ,
atachukua kanisa.
he will take the church.
Na kanisa ni mpaka usali kwanza kanisa.
Then first you have to fellowship in the church.
Lakini sisi tunazira kanisa.
But we have rejected the church.
Lakini huku tunasema tunamsubiria Yesu tu.
Yet we say we are waiting for Christ.
Na mtu akikwambia twende kanisani,
And when someone says, let's go to church,
unamwambia hata wenye kwenda kanisani hawaokoki.
you say even those who are going to church are not saved.
Je, wewe ndio mwenye kuokoka?
Surely, are you being saved?
Lakini huku unadanganya, unajidanganya mwenyewe eti namsubiria Yesu.
Yeah, you are deceiving yourself saying you are waiting for Christ.
Jamani, tumsubirie Yesu na njia zile ambapo zinapopaswa.
Let's wait for Christ in a way that is correct.
Tumsubirie Yesu kwa makini.
Let's wait for Christ in faithfulness.
Ujue hili ninalolitenda kweli linaendana na mapenzi ya Mungu.
You have to know what you are doing is in alignment with the will of God.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Tusipande muda kwa bure.
Let's not waste time.
Maana hivi watu wana makazi ya kufanya.
Everybody has work to do.
Mwenye angefanya overtime leo labda angepata $100.
The one who would have done overtime would have got $100.
Lakini hivi tumeacha vyote.
But we have left all that.
Tunakuja kumsubiria Yesu.
Come to wait for Christ.
Na njia zenyewe za kumsubiria Yesu hatujui.
In the pathway to follow Christ, we don't even know.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Ukisema ya kwamba mimi namsubiria Yesu,
If you say, I'm waiting for Jesus,
okoka tu.
get saved.
Acha vya shetani.
Leave the things of Satan.
Ukatae, ukatae.
Reject it, reject it.
Hata ulimwengu ijue ya kwamba huyu ameokoka.
Even the whole world to know that you have been saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisubirie Yesu pande mbili.
Let's not wait on Jesus on two ways.
Akija hatutamuona.
If he comes, we will not see him.
Tutafanya kazi ya bure.
We will do work meaningless.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu wetu tunayemsubiria,
The Jesus that we are waiting for,
huyu Roho Mtakatifu tunayemngojea,
the Holy Spirit that we are waiting for,
maana alisema atakuja kwetu na kukaa.
for he said he will come and dwell with us.
Lakini kwa tabia zetu tunamkimbiza Roho Mtakatifu.
But with that behavior, we are chasing him out.
Anachungulia, anaona haiwezekani.
He waits and see that there is impossible.
Maana Roho Mtakatifu akaeke kwenye kuwa uchafu.
Because the Holy Spirit do not dwell where there is dirt.
Roho Mtakatifu na uchafu haviendane.
The Holy Spirit and dirt does not align.
Tujifunze kusubiria Yesu.
Teach yourself how to wait for Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamitume walikaa pale kumsubiria Yesu.
The disciples sat there to wait for Christ.
Walikaa pale kwa makini.
They sat there obediently as they were praying and worshiping.
Walikuwa wakiomba na kusali. Mkate wanakulia pamoja.
They break bread together.
Wanaonyesha upendo.
They showed love.
Lakini sisi kwetu upendo hatuna.
And us, we don't even have the love.
Lakini tunadanganya kwamba tunasubiria Yesu tu.
Yet we are saying that we are waiting for Jesus.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Tujikosoe, tuko wapi?
Let's console ourselves. Where are we?
Tusipande muda kwa kusubiria Yesu kwa uongo.
Let's not wait on Jesus wrongly.
Watu wengi wanadanganya wengine.
Many people are deceiving other people.
Unatoa habari ya uongo.
They're being told lies.
Unaanza kumteta mwenzako kuanzia hapa mpaka unafika wapi na wapi.
You start gossiping to your friends from here to there.
Lakini huku unadanganya eti namsubiria Yesu tu.
Yet you are deceiving yourself, saying you are waiting for Christ.
Hauwezi kusubiria Yesu kwa namna hiyo.
You cannot wait for Christ in that way.
Unajidanganya tu.
You are lying to yourself.
Unapoteza muda.
You are wasting time.
Fanya kimoja kile ambapo utaweza.
Do one thing that you are capable of,
Sababu ungali na muda wa kuchagua.
because you have the time to choose.
Ikiwa utaweza vya Yesu, acha vya Yesu.
If you cannot do for Christ, then leave it.
Ikiwa unasema mimi nimemchagua Yesu, chagua kwa kweli yote.
If you choose to follow Christ, then do it truthfully.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunampenda Yesu, tumpende na kweli.
Those who love Christ, to love him truly.
Lakini tunatembea njia hivi.
Yet we walk in this pathway.
Unaficha wanadamu.
We lie and deceive.
Lakini kwa Mungu hakuna kinachofichama.
But there's nothing that is being covered.
Hakuna kinachofichama.
Nothing is covered in the eyes of the Lord.
Unajidanganya mwenyewe.
You're deceiving yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tujue faida ya kumfuata huyo Yesu.
We want to know the benefit of following Christ.
Maana wakati kuna mtu anaweza kuuliza kila siku wanafuata Yesu.
Because there are times we say every time we follow Christ, every time they follow Christ.
Kila siku wanafuata Yesu. Kumfuata Yesu kuko faida gani?
What is the benefit of following Christ?
Mtoto anaweza kukuuliza hivyo.
A child start asking you this.
Huku kumfuata huyo Yesu wenu kuna nini?
If you follow Christ, what does that signify?
Hata Wakristo wengi wanauliza hivyo.
Even many Christians are asking this question.
Kumfuata Yesu kumo faida gani?
What is the benefit of following Christ?
Tunataka tuone faida ya kumfuata Yesu.
Let's see what are the benefits of following Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Yohana
Let's read in the book of John.
14 mstari wa 6.
John 11:16.
Ndio.
Nasoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohane Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6. Biblia ninayo inaandika inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Niendelee.
Unaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. John.
Hiyo ndiyo lengo ya sisi kumfuata Yesu.
And this is the pathway to follow Christ.
Sababu yeye ndiyo njia,
Because he is the way,
yeye ndiye huo uzima.
the truth,
Hiyo ndiyo lengo ya kumfuata huyo Yesu.
and the life. And this is the way to follow Christ.
Maana tunajua kuna nini.
Because we know where we get also.
Usifanye kitu kenye ujue faida.
You cannot follow something you don't know the benefit of.
Umfuate Yesu ujue kwamba kuna nini huko mbeleni.
Know that when you follow Christ, what is up ahead.
Usiende kama vile wambuzi wanaendaka tu wanafuata wengine sababu wengine wanaenda na wewe unaenda.
Do not just go to follow one another.
Uliza kwanza moyo wako.
Ask your heart.
Huyu Yesu nikimfuata kuna nini huko mbeleni?
If I follow Christ, what is up ahead?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo huyo Yohana
John himself.
14 tena na 16 mpaka 18.
John 14 to 16.
Tunasoma,
Yohana huyo huyo 14 16 mpaka 18.
John 14.
tuendelee 16 ama tunaanzia 14?
Unaanzia 16, ni mstari ule ule wa 14 lakini anzia 16 mpaka 18.
Okay. Neno la Mungu linasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Sorry, niko nyuma.
Sio hapo. Ni 14 uanze mstari wa 16.
Nilikuwa nyuma. 16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Naweza kuishia hapo.
Amen. Song Swahili, Kiingereza.
Soma Kiingereza
John chapter 14, 16.
14 anza mstari wa 16.
And I will pray to the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him. But ye know him, for he dwell with you and shall be in you.
I will not leave you comfortless. I will come to you. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Roho amekwenda kunena pamoja nasi, ya kwamba hata tuacha yatima, atakuwa pamoja nasi siku zote.
And that's what the Spirit speaks with us. That he will not leave us comfortless. He shall be with us all the time.
Hawezi kutuacha mayatima,
That he will not leave us comfortless.
lakini wasio wa roho hawatatambua hiyo.
But those who do not have the Spirit will not recognize.
Utatambua hivyo kama uko wa roho,
You recognize if you are a spiritual being.
lakini kama wewe sio wa roho utaviona kama ni ubatili mtupu.
If you're not of the Spirit, you will see it as meaningless.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho amekuja kwetu
The Spirit has come to us and dwell with us.
na kukaa kwetu na kuwa mwalimu ndani mwetu, anatufundisha kila kitu.
In being our teacher, he teaches us all truth.
Roho anatufundisha kuishi na watu,
He teaches us how to live with people.
anatufundisha hata namna ya kutamka.
He teaches us even how to speak.
Roho anatufundisha maongezi.
The Spirit teaches us communication.
Hauwezi kujua kuongea kila kama Roho asipokuwa ndani mwako.
You will not be able to speak if the Spirit is not in you.
Hauwezi kujua kusema mambo ya Mungu kama Roho hayumo ndani mwako.
You will not know how to communicate the oracle of God if the Holy Spirit is not in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alikuja kwetu na kukaa
For he came to dwell with us,
na kuwa mwalimu wetu na kutufundisha maisha ya kuishi.
to be our teacher, and to teach us how to live our life.
Lakini kama wewe sio wa roho,
But if you're not of the Spirit, you will not recognize this.
hautatambua hii. Kama wewe ni wa ulimwengu,
If you are of the world,
ni vigumu kutambua.
it will be difficult to recognize this.
Hii ni mambo ya kuambiwa watu wa roho tu.
These are the things for the spiritual being.
Asiye wa roho hataelewa,
Those who are carnal will not understand.
lakini yule wa roho ataelewa ninasema nini,
But the one who are spiritual will understand, because he is our teacher.
maana huyu ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wanadamu tunaweza kufundisha, hatutaweza kama roho hayumo ndani mwako.
We can teach, but we're incapable if the Holy Spirit doesn't dwell in us.
Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka kwa wamitume,
When the Spirit came to the disciple,
hapo walijua kunena kwa lugha mbalimbali.
they knew how to speak in various tongues.
Hapo walijawa na Roho Mtakatifu
They were filled with the Holy Spirit.
mpaka wakasema kila mtu anaongea lugha yetu,
Even each person started speaking in tongues
maana mwalimu ameshuka kwao,
because the teacher has come,
maana mwalimu amekaa kwao.
because the teacher has dwelt with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama wewe sio wa roho hutanielewa.
And if you're not of the Spirit, you will not understand.
Lakini kama wewe ni wa roho, ikiwa amekaa ndani mwako, utanielewa niko nataka kusema nini.
But if you are of the Spirit, if he dwells in you, you recognize what I'm trying to convey.
Utanielewa ni wapi ninaenda.
You recognize where I'm headed with this message.
Kwa hiyo tumkaribishe Roho Mtakatifu
Let's welcome the Holy Spirit to dwell with us, to be our teacher, to live with us.
akae kwetu, awe mwalimu, aishi kwetu. Lakini kama kuna uchafu hatakaa.
But if there is dirt, he will not dwell.
Anakaa mahali peupe.
He dwells where there is cleanness.
Maana Biblia inasema heri wenye kuwa na moyo safi.
Because the Bible says,
Hivyo ndivyo Mathayo anasema, heri wenye kuwa na moyo safi.
good are those who have a spirit, good heart.
Ukisoma hapo hiyo sura ni 5 nafikiri, inasema heri, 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 heri wenye kuwa na moyo safi. Hao ndio watamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe sio wa moyo safi, hauwezi kumuona Bwana.
If you don't have the heart, you will not see the Lord.
Roho akae ndani mwetu.
Let the Spirit dwell in us.
Alikuja, atakaa na ataishi.
He came to dwell and live with us.
Lakini wasio wa roho hawatamtambua.
But those who are not of the Spirit will not recognize him.
Hizo ndizo sababu tunakwenda tunafuata Yesu Kristo.
These are the reason why we follow Christ.
Maana yeye ni mlinzi. Ukiangalia kitabu cha Zaburi
Because he's the protector. If you look in the book, in the Bible,
23 na mstari wa kwanza, anasema yeye ni mlinzi, anatulinda.
he said he is a protector. He protects us.
Nani mwenye apende kulindwa na Yesu?
Who would not want to be protected by Christ?
Kila mtu anapendwa kulindwa na Yesu.
Everyone wants to be protected by Christ.
Hiyo ndiyo sababu ya sisi kumfuata kila siku.
And that's the reason why we follow him all the time.
Anatulinda, anatuwekea uzima wa milele.
He protects us. He gives us the eternal life.
Hiyo ndiyo shabaha ya sisi kila siku tunamfuata huyo Yesu.
And that's the benefit of following Christ all the time.
Ndio maana tunataabika kwa ajili ya Yesu.
And that's why we are contending with the Spirit.
Unajinyima muda wa kulala uombe kwanza.
You sleepless so you can pray.
Unakataa kula ili ufanye hata masaa 3 unafunga tu,
Reject to eat so you can fast.
wakati vyakula vinono viko mbele yako.
If there are food in front of you.
Tunataabika sababu ana ulinzi,
We fast because we know he protects us.
ana uzima wa milele.
He has eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wasio wa roho hawatatambua hii.
But those who are now of the Spirit will not recognize this.
Na itakuwa ole kwa wale ambapo hawatatambua hii.
And it will be difficult for those who do not recognize this.
Maana alituachia mwalimu.
Because he left us a teacher.
Alisema hata tuacha yatima.
He said he will not leave us comfortless.
Huyu mwalimu atufundishe
The teacher will be there to teach us.
kuomba,
He will pray with us
kuishi maisha ya utakatifu.
how to live a life of sanctification.
Usiwe mvuguvugu,
To not just be going here and there.
usiwe si moto si baridi.
To not be lukewarm.
Bwana atakutapika.
And God will spit you out.
Simama mahali pamoja.
Stand in one place.
Simama mahali pamoja.
Stand firm in one place.
Watu wengi wanakumbwa na msukumo wa watu.
Many people have been driven by other people.
Acha nifanye hivi, wengine wanafanya.
Let me do what other person is doing.
Hiyo sio fungo yako jamani.
That is not your goal or purpose.
Angalia fungo yako.
Look at what your purpose is.
Katika hii ulimwengu, ukikumbwa na msukumo wa watu,
In this world, if you are driven by the group of people, you will be lost.
utaenda vibaya. Utaenda vibaya.
You will go in a wrong turn.
Simamia mpango ule ambapo umepewa na Mungu.
Stand firm on the pathway that God has given you.
Maana kila mtu ana maagizo ambapo amewekwa na Mungu wake.
Because every person has a will that has been given by God.
Usilaumu mtu ya kwamba anapenda sana kanisani huyo,
Do not say this person loves to go to church so much.
mpaka anakosa kufanya hata kazi zingine za familia sababu ya kanisa.
They even stop doing other family job because of church.
Ana maagano na Mungu.
They also have a purpose with God.
Ana maagano na Mungu wake.
They have a promise with their God.
Lakini wewe umezembea.
But you are going everywhere.
Umeona wengine wamezembea na wewe umezembea.
You see other people going there, you go there as well.
Umesahau agano yako na Mungu.
You forgot your promise that you made with God.
Umesahau jinsi mlivyoagana na Mungu,
You forgot how you communicate and promise with God.
ya kwamba mimi ningali kijana nitaenda wapi?
That you say, I'm youth and I'll go.
Mimi hivi hii mwili wangu mimi sijasikia kuumwa, nitaenda wapi?
That I'm this way, I'll go. Where should I go?
Jamani, tukumbuke maagano tulivyoagana na Mungu.
Let's remember the promises we made with God.
Maana aliacha mwalimu atufundishe.
For he left the teacher to teach us
Tusikumbwe na watu wa ulimwengu.
to not be swayed by the world,
Tusifanane na watu wa ulimwengu.
to not be look like the world of the world.
Simama kwenye misingi ya Roho Mtakatifu.
Stand firm in the principle of the Holy Spirit.
Usimame kwenye misingi ya Roho Mtakatifu.
Stand firm in the principle of the Holy Spirit, because he is the great teacher.
Maana huyu ni mwalimu. Maana huyu anatufundisha.
For he teaches us.
Jamani, tusikae kulaumiana.
Let's not just gossip.
Ukimwona mtu anampenda Mungu,
If you see someone love Jesus,
usiwe na sababu ya kumlaumu.
do not have a reason to judge them.
Watu wengi huko nyumbani wamekataa makazi sababu wafanye kazi za kanisa tu.
Many people have rejected their work so they can work for the church.
Kweli kufanya kazi ya mwili sio vibaya,
It's not bad doing the physical work,
lakini chukua muda wa kusali.
but take times to fellowship.
Chukua muda wa kumtafuta Mungu.
Take time to seek after God,
Maana huko mbinguni tutalipwa.
because in heaven we shall be rewarded.
Ndiyo shabaha ya kumfuata huyo Yesu.
And there is a purpose in following Christ.
Hatumfuate kwa bure.
We're not following him meaninglessly.
Tunajua siri ya Yesu.
We know the secrets of Christ.
Tumejua siri ya huyu Yesu wetu.
We know the secret of our Lord Jesus.
Analinda familia zetu pasipo wewe kujua.
He protects our family without you knowing.
Kisha anaweka na uzima wa milele.
And he put eternal life.
Walimo ndani ya Yesu hawawaibiki.
Those who are in Christ shall not fall.
Ukiangalia watu wengi ambapo hawamjue Mungu,
You know, those who don't know Jesus, you see their life.
utaona maisha yake hata akinawa maji haionekane kwenye mwili.
Even if they clean, you cannot see cleaner.
Hata akijipakala yako kasabuni kakutakata haionekani.
Even if they put lotions, you cannot see.
Lakini wao wale wenye kuokoka eko na miaka 70 lakini hauwezi kujua.
But those who are saved, many years and you will not recognize them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Roho Mtakatifu analeta sabuni ndani ya mwili.
Because the Holy Spirit brings,
Roho Mtakatifu anasafisha mwili wa mwanadamu.
the Holy Spirit cleanses our body.
Usihangaike na kutafuta mpaka unao na sabuni ya kutakata, sijue mpaka uvale aye.
Do not be confused in looking for stuff.
Roho Mtakatifu akikaa kwako unameremeta, unangaangaa.
When the Holy Spirit is in you, you will be shining. You will be shining.
Ukiangalia mtumishi wa Mungu, kama mna macho ya kuangalia mwangalie siku moja hivi.
If you look at the servant of God, if you have the eyes, look at them.
Kama mtu alikuwa mtumishi wa Mungu akianguka akienda na shetani,
If someone was the servant of God, when they fall and they start going with Satan,
ucheki vizuri utamuona jinsi alikuwa
you recognize how they were
na jinsi hivi iko kwa sasa,
and how they are right now.
utaona mabadiliko.
You will see changes.
Hata kama anavaa ile manguo ya samani,
Even if they were to wear Good clothes.
hata Hata kama unamuona anavala ile manguo alikuwa anavala, utamuona amekwisha kuchakaa.
Even if they were to wear the same clothes they were wearing, you will see a difference.
Maana Roho Mtakatifu ana sabuni ya ajabu.
Because the Holy Spirit has his own cleansing.
Anaangarisha mtu na huwezi kujua.
He cleanses the person and you not even recognize it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpende Roho Mtakatifu.
Let's love Holy Spirit.
Analeta mafuta kwako na nyumba yako yote inakuwa na amani tu.
He brings lotion to us. And your whole family is peace.
Huyu Roho Mtakatifu analeta amani ndani ya nyumba.
The Holy Spirit brings peace in family.
Analeta amani ndani ya familia zetu.
He brings peace in our family.
Utasikia familia fulani iko na amani.
You see a family has peace.
Ni Yesu ndiye ameleta amani hapo.
It's because of Jesus.
Nenda kwa shetani uone jinsi utashambuliwa.
If you go to Satan, look how you'll be lost
Na hivi ulikuwa unaanza kipawa cha umu, ndipo shetani atakushambulia kabisa.
and how Satan will destroy you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama uko kwa Mungu unadunda.
But if you are in Jesus, you are at peace.
Unadunda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
You are at peace with Christ.
Jamani, tumfurahie huyu Mungu wetu.
Let's clap for Jesus, because we shall be with him here on earth as in heaven.
Maana tutadunda naye hapa duniani mpaka mbinguni. Lakini ukipima kutoka hapa, jaribu tu.
But if you leave this place, if you leave this place, if you leave this place, a few months, you start seeing dirt.
Ukipelekwa na watu, jaribu tu. Ni miezi hiyo. Unachakaa, unakuwa saa mwenyewe ukulaki.
You start seeing as if you don't eat.
Unakuwa saa mwenyewe uvalaki.
You start seeing if you don't work.
Umetoka kwenye imani.
You leave faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuishi katika Roho Mtakatifu.
Let's live in the Holy Spirit.
Ana sabuni ya kungarisha mtu.
He has cleansiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, tuishi ndani ya Yesu.
Let's live in Christ.
Walimo ndani ya Yesu wanaburudika, wanashangilia.
Those who are in Christ. Those who are in Christ.
Ukimwambia baba nataka hiki, anakupa. Anakupa, anazidisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukienda kwa shetani atakudanganya.
But if you go to the enemy, they will confuse you.
Anapeaka watu watoto wa kuishi miezi miwili hapa chini ya juu. Huyo mtoto tena anatoweka. Hivyo una kazi naye gani? Lakini ukiangalia watu wenye kuokoka wanazaa, ukiangalia mapasteri karibia wote wanazaaka, hapana mzaa.
If you see people who are saved, they are different from those who are not saved.
Sio wao, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mapasteri kisi wanazaa watoto 10, 12, watoto 7, 8, 9. Ni Mungu amewapa. Bwana Yesu asifiwe.
It's God who gives.
Si wao.
Amen.
Wamepewa kwa baraka, wamepewa baraka na Mungu.
You're given by the blessing of God because God recognizes you.
Maana Mungu anawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wa ulimwengu, anazaa mtoto tena anaenda kumpana kuzimu.
But those who are in the world,
Anazaa mtoto tena anaenda kumpana kwa mashetani. Lakini watoto wa watu wa Mungu, Bwana anawapatia neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuzidi kumtegemea Roho Mtakatifu.
amen. So let's lean on the Holy Spirit.
Anatulinda, anatupatia uhai, anatupatia kila kitu tunachokipenda.
He protects us. He gives us eternal life. He gives us everything that we need.
Na baada ya hapo tutapata uzima wa milele.
And we shall receive eternal life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa hapa ndani ya Yesu mimi nasikia raha tele.
If I'm in Christ, I feel joy.
Mimi nasikia kama nimeburudika sana.
I feel so enormous joy.
Sijui kama na mwingine wanasikia hivyo.
I don't know if anybody feels the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaburudika ndani ya kanisa?
Who is rejoicing in that?
Tukiwa ndani ya kanisa tunasikia raha.
Who is rejoicing?
Hakuna atakayesikia njaa.
There's no one that will be hungry.
Hakuna atakayesikia hamu ya kitu kingine.
Amen.
Huyu Mungu ni wa ajabu.
Our God is faithful.
Anatuletea furaha.
He give us joy.
Analeta amani.
Give us peace.
Jamani, sitawachosha kwa siku ya leo. Bwana abarikiwe.
Amen. Amen.
Asante.
Amen.